Kwa hakuna shaka kwamba ikhlas katika amal ni msingi wa kila jambo, kila kitu au kila khairi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na asema Mtume alayhi salatu wassalam, waman kanat ad-dunya niyatahu, yule ambaye dunia ndiyo nia yake na malengo yake, anayofanya jambo lakini katika jambo hilo yeye walenga dunia zaidi, nia yako, makusudio yako, malengo yako ni dunia. Farraqa Allahu alayhi amrahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamwekea mbali hilo jambo lake analolitaka, atamfarikishia, atafarikisha baina yake yeye na hilo jambo la kidunia analokusudia. Yani wafanya jambo ikawa si kwa ajili ya Allah, bali wafanya kwa ajili ya kutafuta dunia katika mambo ya amali, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakufarikisha, atafarikisha juu yako baina ya jambo lako hilo unaloliendea na wewe mwenyewe, yani kwa maana hakuna mafanikio. Allah atafarikisha juu yake jambo lake, yani juu ya huyo mtendaji wa jambo hilo hajakusudia Allah, amekusudia dunia. Wajala faqrahu baina ainaihi, na Allah subhanahu wa ta'ala hujalia ufakiri wake mtu huyo anayefanya jambo si kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili ya kuilenga dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anajalia ufakiri wake uko mbele auona, yani anauona, anaushuhudia. Walam yati min ad-dunya illa ma kutiba lahu, na wala hatujiwa na katika hiyo dunia aliyoilenga isipokuwa kile kile alichoandikiwa yeye. Hatujiwa, hatupata katika hiyo dunia anayoilenga isipokuwa kile kile ambacho ameandikiwa yeye. Waman kanat al-akhiratu niyyatahu, na yule ambaye itakuwa akhira ndiyo makusudio yake, yani anafanya kwa ajili ya akhira yake. Jamaa Allahu lahu amrahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamkusanyia yeye jambo lake, kwa maana atamfanya afanikishe katika jambo lake, si mwenye kukosa. Allah subhanahu wa ta'ala atamkusanyia juu yake jambo lake. Wajala ghinahu fi qalbihi, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia utajiri wake katika moyo wake, moyo wa mtu huyo. Atajalia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mtu huyo ni mwenye kujitosheleza. Wa atathu dunya wa hiya raghima, na atajiwa na dunia na yeye hali ya kuwa haitaki, lakini dunia itamjia. Yani hataki dunia, lakini yenyewe yaje tu. Sasa wewe ole wako ambao wapambana kweli kweli kuitafuta dunia, dunia ndio ya kukimbia. Sasa lipi bora sasa? Yaani wewe waikimbiza dunia hivi, wafanya mambo kwa ajili ya mambo ya dunia tu, manufaa yako upate duniani wewe, si kwa ajili ya akhira yako. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala azidi kulifarikisha jambo lako baina yako na hilo jambo. Lakini unafanya kwa ajili ya akhira yako, Allah subhanahu wa ta'ala anakusanyia jambo lako, bali dunia itakujia wewe hali ya kuwa ni raghiba, yani si kwamba mwenye kuitaka, lakini itakuja. Sheikh akasema baada ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam haya, faman lam yakun mukhlisan lillahi yushattitu Allahu alayhi amrahu, yule ambaye hajawa mwenye kutakasa nia yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamgawanyishia jambo lake, tashtit, yani kwa maana atalitofautisha jambo lako unalolilenga. Wewe unalenga hivi, jambo linakuja ndivyo sivyo. Wayufarriqu alayhi amrahu, na Allah atafarikisha juu yake jambo lake hilo analolenga, kwa maana halitoenda vile alivyokusudia yeye. Fala yastaqiru qalbuhu ala shay, wala moyo wake hautulizani juu ya chochote. Wayaj'alu Allahu faqrahu baina aynayhi, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia ufakiri wake mtu huyo baina ya macho yake, yani auona. Allah atajalia kwa mtu huyo ufakiri wake kwa aushuhudia, auona. Qala alulama, Maulama wanasema fala yara illa faqra, mtu kama huyu ambaye anaikusudia dunia hatuona yeye isipokuwa ufakiri. Wa in imtalaat alkhazainu bil amwal, hata kama hazina zitajaa mali, lakini anaiona bado ataendelea kupambana kuitafuta dunia. Yani hata kama hazina yake imejaa mali, lakini aona bado atosheki. Na haya ni maneno ya kweli kabisa. Kuna watu wako hivi, mtu ana mali, ana mali, lakini aona bado hatosheki. Yani ana mali ambayo wewe na mimi tulabu ilm tusema, yani mfano mali kama ya yule bwana yule saizi ilikuwa afunge kikoi namna hii, akae atafute ilmu tu, manake mali yeye ana njia nyingi kweli kweli za kuingia mali. Yani ameweka mitego, njia hii yaingia mali, hii yaingia pesa, hii yaingia pesa, ile ile pesa zaingia hivi kila uchao. Wewe na mimi tunaona yani tungepata njia kama hizi basi ilikuwa kukaa msikitini kufanya adhkari za kutosha. Lakini yeye wapi bwana? Yeye ataamka kabla yako wewe fakiri. Yani yeye 11 yuko macho, ndio kuparangana. Na anavyo ataparangana huko, ataminyana huko, na atarudi kulala. Atakuta wewe fakiri ushalala, yeye bado hajalala, na mara nyingine akakesha asipate usingizi kwa ajili ya kufukuzia madili yake, akesha hangaika huku na kule. Wewe mwenzangu mimi huko ushakoroma vya kutosha. Mara nyingine hawa watu hawalali, hawa ambao Allah amewaruzuku hawalali. Haya ndio wanayosema. Yaani mtu anajiona kama vile bado hajapata, lakini amepewa. Sasa wewe na mimi hatuna kitu, lakini tunajiona nafsi zimetulizana bwana, tajiri wa nafsi, nafsi zimetulizana. Na mara nyingine akuhoji, sasa wewe bwana unaishi vipi wewe? Ambia kawaida tu. Kawaida vipi? Akushangaa wewe. Kwa sababu anaona anamiliki lakini pia hazimtoshi. Sasa wewe unaishi vipi? Kwa hivyo huyu ataendelea kupambana na dunia huyu, na si ajabu mpaka yamkuta mauti, ahangaika tu na hakuna jambo la maana amelifanya. Si ajabu mpaka afa, mauti inamkuta, hakuna jambo lolote la maana amelifanya, nkuhangaika tu mpaka akafa. Kwa haya maneno na ukweli. Fa inna Allah qad aqabahu. Kwa nini? Kwamba hata kama ana hazina zimejaa mali, kwa nini hiyo mali anajiona kama yeye mfakiri tu? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akamwadhibu yeye. Faja'ala faqrahu baina aynayhi, na Allah kajalia ufakiri auona. Na wanaogopa kufilisika, watu wenye ndururu wanaogopa kufilisika kuliko maelezo. Na wengine wakifilisika wanajificha, hawataki kuonekana. Nini sasa? Yaani mwingine alikuwa nazo, akifilisika hivi hataki kuonekana, atajificha na ataanza kuumwa. Ni maradhi hasa ajificha. Nini amefilisika? Nini sasa? Wajificha nini sasa? Kwani wewe ulizaliwa nazo? Lakini hii yote ni hofu. Wajifiche huku, hataki kuonekana, hataki kujulikana. Na akikuta watu wanazungumza mambo yao tu, wako wawili watatu wazungumza, ahisi kama zungumzwa yeye, ahisi hivi. Sasa hii itaenda ajitia pressure mwenyewe, ajiumiza mwenyewe mpaka afika mahala akonda. Hii ni adhabu anawapaga Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu malengo yao wao ni dunia zaidi. Fala yanzuru illa ila faqri, na wala haangalii, hatizami isipokuwa katika ule ufakiri. Walam yatihi min ad-dunya illa ma kataba Allahu la, na wala hatupewa katika hiyo dunia isipokuwa kile alichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala yeye kupewa. Hatopewa ila kile alichoandikiwa. Kwa maana riski ni kitu kilichokadiriwa. Hii riski ni kitu kimekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo iwe itakavyokuwa, wewe parangana, wewe riziki yako iko pale pale, kwa sababu riziki inamtafuta mwanadamu kama vile ambavyo ajali inamtafuta mwanadamu. Ajali yako ya kusaka wewe ikifika imefika, hatopewa mtu mwingine ajali hiyo. Vile vile riziki yako iko, si kama walivyoandika wale watu, kama iko iko tu.
Tunasema iko tu, sio kama, sio kama. Kama ya nini sasa? Riziki yako wewe iko biidhnillah, sio kama ipo. Kwani usema kama, kwani haipo? Mbona waishi wewe? Wewe unayo riziki yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria. Amma man kana mukhlisan lillah, ama yule mwenye kufanya ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fakanat al-akhiratu niyatahu, na ikawa akhira ndiyo nia yake na makusudio yake, wa hammahu, na hima yake kubwa ni akhira, jamaa Allahu lahu amrahu, Allah atamkusanyia yeye jambo lake. Fatma'anna qalbuhu, basi moyo wake watulizana, wartahat nafsuhu, na nafsi yake yawa na raha, yapata raha. Wa kana amruhu majmu'an ladayhi, na linakuwa jambo lake limekusanywa mbele yake, lawa jambo lake limekusanyika kwake. Waja'ala Allahu azza wa jalla ghinahu fi qalbihi, na Allah subhanahu wa ta'ala hujalia utajiri katika moyo wake. Fahuwa yashkuru bilghina fi qalbihi, yeye ahisi mtajiri, amejitosheleza katika nafsi yake, katika moyo wake anahisi hivi. Na mara nyingine hana kitu, lakini anahisi amejitosheleza. Wa atathu dunya wa hiya raghima, na ujiwa na dunia hali ya kuwa yeye wala haipendi hiyo, wala haitaki, lakini atajiwa na dunia na ataipata dunia. Farazaqahu Allahu azza wa jalla ma shaa ay yarzuqahu, bas akaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo anataka Allah kumruzuku mja wake. Fala shakka ayuha alikhwa, hakuna shaka ndugu zanguni, enyi ndugu, anna al-ikhlas lillahi min ahammi wasaili talabi al-ilmi, hakuna shaka kwamba ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutakasania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo ni katika mambo muhimu sana miongoni mwa zile njia za kutafuta ilmu, watu kufanya ikhlas wakati kutafuta ilmu.